Taarifa zilizotufikia hapa BinaTv ni kuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Adel Amrouche ameongeza wachezaji wawili wa Simba Mohamed Hussein na Shomari Kapombe kwenye kikosi cha timu cha taifa ambacho kipo kambini kujiandaa na mchezo dhidi ya Uganda, mchezo wa marudiano kwa ajili ya kufuzu AFCON 2023. Ikumbukwe tu Shomari Kapombe na Mohamed Hussein hawakuitwa kwenye kile kikosi cha kwanza ambacho kilisafiri kwenda Egypt kwa ajili ya mchezo dhidi ya Uganda. Na ikumbukwe wakati Tanzania inajiandaa kwenda Egypt kucheza na Uganda, hapa nyumbani Simba walikuwa na mchezo dhidi ya Horoya. Baada ya yule mchezo, kocha mkuu Adel Amrouche akiwa tayari ameshaita kikosi cha wanajeshi ambao walikuwa wanakwenda Misri kupambana na Uganda, aliwaita wachezaji hao wawili Shomari Kapombe na Mohamed Hussein, akafanya nao mazungumzo. Watu wengi hatukuelewa nini ambacho mwalimu Adel alikuwa anazungumza na Shomari Kapombe na Mohamed Hussein. Leo hii wakati TFF akiwa anafanya mkutano na waandishi wa habari, rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania Wallace Karia amethibitisha kuwa Mohamed Hussein na Shomari Kapombe wameongezwa kwenye kikosi cha timu ya taifa na tayari wachezaji hao wamesharipoti kambini. Na mnukuu rais wa TFF anasema, mwalimu ameongeza kwenye kikosi wachezaji wetu wazoefu Shomari Kapombe na Mohamed Hussein kwa ajili ya mchezo wetu wa marudiano dhidi ya Uganda, na tayari wachezaji hao wapo kambini kujiandaa na mchezo dhidi ya Uganda. Maneno hayo amewazungumza Wallace Karia mbele ya waandishi wa habari leo hii. Eh bwana, mimi ni Sostenes Ndunguru na hii ni BinaTV.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTV. We know what you need.